Kullu ma ati fahuwa qaribun, kullu ma ati, kila chenye kuja kipo karibu, subiri wakati wake. Hiyo nguzo iko mbali haiji, lakini kesho ipo karibu kwa sababu inakuja. Ndio bwana mmoja akasema, man istajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, mwenye kuharakisha jambo kabla ya wakati wake huadhibiwa kwa kunyimwalo, kunyimwa lile jambo. Haraka haraka haina baraka. Na tizama, kila wenye haraka hawafiki. Ukisikia ajali, basi ujue alikuwa na haraka, hakufika, kaishia njiani. Hizi ajali zote za bodaboda hizi ni haraka, kukaa kwenye foleni wataki. Wewe ushamwona bodaboda anasubiri taa nyekundu mpaka izimike, wache kijani. Matokeo yake vitanda havitoshi Muhimbili na Mloganzila. Haraka ya nini? Unakwenda wapi? Ataani wal ajala, subira ya kungoja. Wakati wako wa kuoa utafika, subiri. Basi hata kwenda katika renki tuna haraka. Sasa hivi mtu atajifanya mwalimu. He, umesoma lini? Mbona mwenzetu mwalimu? She wakati. Sasa hivi mtu anatoa mawaidha naye, wewe umesilimu jana, mawaidha leo. Na Waislamu bwana, tatizo letu, yule aliosilimu jana ndo anaweza kutupa mawaidha kuliko Athmani aliosoma. Tumeyaona humu, tumeyaona, na ndio maana unaona mambo yameparaganyika sasa hivi.